Yes, niko na Godlisten MURO, tunazungumza soka. Mimi naitwa Babu Ali. Sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo, tukaenda sawa kabisa. Godlisten MURO, habari?
Niambie babu. Mimi niko vizuri Babu Ali.
Sawa. Godlisten MURO, siku kadhaa zilizopita bwana, nadhani hata ulikuwa umeona video kwenye mitandao ya kijamii. Kocha Nabi alikuwepo, yuko hapa nyumbani Tanzania. Mara nyingi huwa anakuja kupumzika, vitu kama hivyo. Na tumesikia akiachana na klabu yake ya Kaizer Chiefs. Mashabiki kiujumla wanatamani kumuona akirejea pale Young Africans, baadhi ya mashabiki wa Yanga. Je, ikitokea amerejea ataweza kurudia rekodi zake ambazo ameshaziweka ndani ya Young Africans na anaweza kutibu haya ambayo yanaendelea hivi sasa, na pengine labda kocha Nasreddine Nabi anaweza kufikia yale malengo ambayo Young Africans wamejiwekea?
Yes, nafikiri nimefuatilia pia ujio wa Nabi kwa namna moja ama nyingine kujua namna gani kama kocha mkubwa barani Afrika anaweza kuhusishwa na taarifa kama hizi. Ujue uzuri wake Nabi amekuwa kwenye ligi yetu anaingia na kutoka mara kwa mara, au sio? Amekuwa akija mara kwa mara. Hata miezi kadhaa iliyopita alikuja hapa na akawa anahusishwa na usajili wa Steven Desse Mukwala, akimhitaji kwenda kusimama eneo la juu pale Kaizer Chiefs, wakati ambao Ranga Chivaviro hakuwa anaonekana anafiti, au sio? Sasa pamoja na kuhusishwa na Steven Desse Mukwala wakati ule, ilikuwa ni bado yeye ni in charge kwenye benchi la ufundi la Kaizer Chiefs. Lakini sasa hivi sasa anahusishwa hapa kwa sababu ya namna ambavyo hali halisi inaendelea, kwa sababu moja kati ya vyanzo vinasema anahitajika kwenda Ahli Tripoli nchini Libya. Kwa hiyo ujio wake hapa ilikuwa kuna mchezaji mkubwa anamfuatilia kwa ajili ya kuona namna ambavyo anaweza kwenda kujoin naye Tripoli. Kwa sababu umeamua wewe kuhusisha Young Africans kwenye mjadala, inawezekana katika nyakati hizi ambazo hawana hakuna namna wanaungana mashabiki. Kuna wapo ambao Folz si suitable kwao, kuna wapo ambao Folz apewe muda na kuendelea. Sasa kwenye mchakato huo ndio maana unaona kuwepo kwa Nabi ni kama vile kunaanza kutengeneza story fulani. Lakini ni kwa nini basi anahusishwa na hizi timu kubwa especially Young Africans? Ni kwa sababu ya profile ambayo tayari ameshaitengeneza. Wakati anaikochi Al Merrikh Omdurman ya Sudan, wapinzani wa Al Hilal, hakuwa anaonekana miongoni mwa makocha ambao wanaweza wakaishtua Afrika. Lakini ni baada ya kutua Young Africans kushindwa kwenda hatua ya Champions League group stage, akaja akapitia mgongo wa klabu Africain kwenda makundi ambayo kundi ilikuwa na Real Bamako, alikuwa Mazembe na US Monastir. Ndio wakati ambao alikwenda finali kwa kupitia njia ambayo nakumbuka Rivers walikuwemo kwenye njia robo finali, Marumo Gallants walikuwa kwenye njia nusu finali, mpaka anacheza na USM Alger ama Usma. Ni kitu ambacho alikuwa amekiseti katika profile ya juu. Inawezekana ni mafanikio ya juu zaidi ambayo Nabi pia amewahi kuyapata kwenye ngazi ya club. Ndio maana baada ya pale alikwenda FAR Rabat na kule walikwenda akapata ubingwa wa Botola Morocco. Hiyo ni profile nyingine kubwa. Baada ya hapo akahusishwa na Kaizer na baadaye akajiunga nao akiwa na msaidizi wake nani? Cedric Kaze. Kwa hiyo hajafanikiwa ku cement ile tunasema legacy yake katika soka la Afrika Kusini kwa sababu ya ukubwa pia wa baadhi ya timu pale. Ameikuta Kaizer ambayo ndio ilikuwa inajengwa, Kaizer ambayo ilikuwa na wachezaji wa bei ya kawaida, wachezaji ambao ukiweka sokoni unawakuta hawashtui kama wachezaji wa Mamelodi Sundowns, wachezaji wa Orlando Pirates. In short, alikuta Kaizer ambayo ina compete sana kwenye level ya ubora ndani ya kiwanja na akina Stellenbosch, akina Sekhukhune, akina Amazulu, akina Chippa. Yaani ilikuwa ni timu ambayo inapambana kusurvive icheze top 4, at least iende kwenye mchuano wa kimataifa. Tofauti na Orlando ambao alikuwa anapambana kumchallenge Kaizer. Na ndio maana msimu uliopita katika ligi ya South Africa, msimu uliopita na msimu juzi, mabingwa ameendelea kubakia Mamelodi Sundowns. Nafasi ya pili amekuwa anaikamata nani? Orlando Pirates. Kwa hiyo timu pekee ambayo ilikuwa inasema nearly inasogea sogea close kwenye ubora wa Mamelodi alibakia tu pia Orlando. Na ndio maana hata nusu finali ya Champions League msimu uliopita Orlando aliingia akacheza na Pyramids. Mamelodi aliingia akamtoa Esperance, ndio finali akaenda kufungwa na Pyramids. Kwa hiyo utaona hata timu ambazo zilikuwa zinatakiwa zipambane na huyo Kaizer ambaye haonekani kuwa na uzito huo, zote zimecheza nusu finali msimu uliopita wa CAF Champions League, sio?
Kwa ndio maana Nabi pamoja na yote hayo hakuonekana bado kuwa viatu vyake vimetosha. Zaidi sana aliwapa tu ubingwa wa MTN. Sasa dhidi ya timu ambayo, ndani ya timu ambayo amewahi kufanya kazi, akaitoa kwenye yale makucha ya Simba Sports ambayo timu ilistuck kwa muda mrefu, kwa misimu karibia minne ambayo Simba alidominate kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye michuano ya ndani ile FA. Utaona Nabi anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu muhimu kwenye mabadiliko ya Yanga, ile turning point ya Yanga kutoka kwenye kuwa mtumwa wa miaka 4 wa Simba mpaka kuanza kuweka utawala wake. Utawala wa kwanza aliutengeneza Nabi, na kikombe cha kwanza ilikuwa ni Nabi cha ligi kuu, at the same time kucheza finali msimu huo huo. Hapa ndipo ambapo Nabi aliseti standard yake, pamoja na ubingwa wa nini? Ubingwa wa kombe la ndani la CRDB. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo wakati mwingine kwa sababu ya historia ile ilikuwa ni rahisi watu kumuhusisha huko. Lakini zaidi sana unamzungumza nani? Unamzungumza Nabi ambaye ana uwezo wa kudili na hawa wachezaji wakubwa wenye majina makubwa wenye profile kubwa. That's the thing ambacho watu wanamuhusisha zaidi Nabi pamoja na Young Africans. Lakini nje hapo lazima umtazame ni Nabi ambaye alikuwa na system ipi na alikuwa na wachezaji wapi. Nabi huyu anayeshine na Young Africans mpaka anapata dili FAR Rabat, baadaye Kaizer, ni Nabi ambaye alikuwa anatumia style tofauti ya kiuchezaji ambayo inawezekana isipishane na Romain Folz huyu huyu ambaye wanamsumbua. Sio kama unaelewa vizuri.
Shani
Zinaweza siku zisipishani sana. Sawa, Nabi alikuwa na possess, lakini Nabi alikuwa pia anatumia mfumo wa mipira mirefu, sio? Timu sprint, transition za haraka, ikishapokonya tu pasi mbili inabidi watu wafike kwenye zoni ya mpinzani, au sio? Kwa hiyo utaona pamoja na yote hayo bwana Babu Ali, bado yule Nabi alifanikiwa. Ndio maana angalia players waliokuwa nao. Nisikilize kwa makini. Eneo la juu alikuwa na Kennedy Musonda, alikuwa na Fiston Kalala Mayele. Niambie, Kennedy Musonda na Mayele, mtaji wao wa kwanza pamoja na vitu vyote, mwendo. Ni players ambao wana sprint kweli kweli, wanaweza kukimbia kwenye maeneo. Flanks alikuwa na nani na nani? Jesus Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda. Sio kama unaelewa vizuri.
watu ambio
Watu wa mwendo. Alikuwa na Faridi Musa, watu wa mwendo. Unanipata vizuri? Maeneo pekee ambayo alikuwa ameyaweka ya watu very cool katika kuchezea mpira, alikuwa watu watatu tu. Kwenye kiungo, unajua yeye ndo alianza kumtumia Bangala na Aucho wana double. Kwenye namba 6 pale double pivot ilikuwa Bangala na nani? Juu yao Aziz Ki. Sio kama unanipata vizuri paka pale. Kwa hiyo utaona eneo pekee ambao alikuwa na watu wanakaa down na wameseto, wamecheza, wamerelax ni Aucho, Bangala, Aziz Ki. Lakini Moloko, Tuisila, Mayele, Kennedy Musonda. Flanks zake kwenye fullback alikuwa na nani? Alikuwa na Juma Shabani, alikuwa na Joyce Lomalisa. Hiyo ndo Yanga ya Nabi. Wakati center back utakuta Mwamnyeto na Job. Sababu hata kwa Nabi bado Baka hakuwa anaanza kupata nafasi. Alikuja kuanza kupata nafasi siku za mbele sana, kwa sababu Cedric Kaze alikuwa ni miongoni mwa watu wanaoamini kama kocha msaidizi na alikuwa ni mzuri kwenye kupika defenders. Kwa hiyo utaona nimekupa sasa mtiririko wa Yanga ya Nabi ilivyokuwa, materials za wachezaji zilivyokuwa, na hii sasa ambayo iko sasa hivi. Je, wanaendana naye kwa kiwango gani? Ndicho kitu ambacho kitamfanya ikitokea akalamba hiyo deal. Lakini other than that, inawezekana katika kuweka akiba ya maneno pia anahusishwa na Ahli Tripoli. Isije ikaonekana Muro ulisema Nabi atakutua Yanga, mbona tunamuona Ali?
tokea.
Ndio maana nasema neno ikitokea.
Sasa tofauti wake umezungumzia hapo na Romain Folz, sio mkubwa sana. Vipi kwa kocha mfano Miloud Hamdi na Gamondi? Hawa ni tuseme ni makocha ambao wamebadilisha mfumo mzima ambao aliuseti Nabi.
Na hapo sio Miloud. Miloud yenyewe alikuta skeleton, fuvu ambalo limeshachorwa na Gamondi. Gamondi ndo alikuja kuitengeneza Yanga ya tofauti na Nabi. Japo Gamondi tunampa credit, lazima tumpe credit zaidi Nabi, kwa sababu Gamondi ndo alikuta winning mentality. Nikisema hivyo namaanisha nini? Gamondi alishakuta tabia na mwenendo wa timu kushinda, sababu alikuta timu ishashinda kikombe hichi. Ni tofauti na kuikuta timu haijashinda kabisa. Kwa hiyo aliyetengeneza msingi wa Yanga kujiona sasa ni mabingwa, wanacheza kama bingwa, alikuwa ni Nabi. Kwa Gamondi alichokuja alibadilisha system ya kiuchezaji na work rate, utendaji kazi ndani ya kiwanja kwa Gamondi ulikuwa kiwango cha juu. Ukitaka kuamini hilo, waangalie wale Black Stars wanavyocheza. Timu mpya ndio ina msimu wa pili, wameshamtoa Rayon Sport, wameenda kwenye hatua ya pili ya preliminary kombe ya shirikisho Afrika.
Sasa ukiona Black Stars wanavyocheza ile work rate, wanaume wanavyokimbia, wanavyopishana, huyo ni Gamondi. Na wanapossess timu inatukimiliki mpinzani muda wote asuffocate. Na ndio umeona pamoja na yote makocha wote ambao wamecheza na Simba wakaifunga 2 1 bila 2-1, sio? Ila Gamondi ndio kocha ambaye aliwafunga 5. Sio Simba tu, aliwafunga JKT 5, aliwafunga KMC 5, wakati aliwafunga sijui Asas Telecom 5. Unaona sijui ni timu ambayo ilikuwa inafunga mabao, ina dominate, yani by the way. Kwa Gamondi ndo alikuwa. Kwa hiyo hawa kina Miloud, kina Sidramovic wakakuta sasa msingi mwingine ambao Gamondi ameuleta kwamba timu yangu inapaswa kucheza hichi, hata nikiondoka kocha anayekuja apite humu. Lakini Gamondi pia naye alipata credit nzuri baada pia ya kuwa naye alipita kule ambapo Nabi alipita katika ubora wa hali ya juu.
Mimi nikushukuru sana Godlisten MURO bwana kwa time yako.
Asante sana Babu Ali, Ali mnyama kabisa.
Yes, Godlisten MURO, tulikuwa tukizungumzia kama ikitokea, tusichukulie kwamba ni direct, iko hivyo, kama ikitokea kocha Nabi kurejea Young Africans, vipi anaweza akatibu kile ambacho sasa hivi mashabiki wanakihitaji? Na unaona kwa upande wa Romain Folz kuna baadhi ya mashabiki hawaelewi kile ambacho pengine anajaribu kukifanya. Basi maoni yako pia unaweza kuwatochea hapo chini. Kwa upande wako unafikiria nini kwenye hilo? Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Unaweza kutembelea katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, karibu na wewe pale ambapo ulipo. Ukiwa mitaa Magomeni, Ilala, Mburahati, Kigogo, unaweza kufika Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Lakini ukiwa maeneo ya Temeke, uko maeneo ya Mbagala, unaweza kufika Mtoni kwa.
Anaendelea kukipika taratibu taratibu. Roma haikujengwa kwa siku moja, si unajua? Hata football hakuna timu ambayo itakuwa imekliki tu ndani ya michezo kadhaa ya mwanzo. Kwani leo hii michezo official aliyocheza ni mingapi? Namba 1 Simba Ngao, ni official game. 2 na 3 ni Wiliete home and away ile ya Angola. Namba 4 na namba 5 ni Pamba Jiji nyumbani na Mbeya City. Michezo mitano tu. Kwa Babu Ali hakuna kocha ambaye ndani ya 5 games. Tuliona pale Bundesliga kocha Erik ten Hag pale Bayer Leverkusen kafukuzwa ndani ya mechi hizi. Inatokea. Lakini sio ndo msingi wa kuandaa kitu bora ukiwa na kitu hicho. Inawezekana ni yale tu. Wakati mwingine kwenye maisha zungumza sayansi, tactics, lakini kuna bahati. Inaweza kutafanya unachoweza, hawajakupokea. Simple like that. Na utaenda sehemu nyingine utapokeleka na maisha yatakwenda. Si juzi tu hapa Rulani Mokwena, Mamelodi yake ilikuwa ikicheza unaiona Brazil hapa. Ile the Brazilians Masandawana unaona kweli ile pale. Ikicheza mbona Barcelona ya Pep. Sikaondoka Rulani, sikaenda Wydad. Kilichomkuta leo sio kocha wa Wydad. Sivyo? Kwa hiyo ni mfumo, ni mifumo ya football inavyo work out.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako Godlisten MURO. Bila shaka mtazamaji wangu ameweza kukuelewa vizuri.
Asante sana bwana Babu Ali.
Yes, huyo ni Godlisten MURO. Hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza leo, na kama una comment yako unaweza kuiachia hapo chini, lakini fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Unaweza kutembelea katika matawi yetu mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na Koteza Polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni fika Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni Mikwambe pale Mali Asili, na Toa Ngoma kwa Sako. Instagram @officialjrmtita_unisex. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic.
Je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.